Siku zote kwenye maisha hutakiwi kumdharau mtu usiyejua kesho yake ni nini. Hii ukisoma katika Biblia unamkuta mtu mmoja tunamuita Yusufu. Huyu jamaa alikuwa na kibali kikubwa, lakini ndugu zake hawakukiona. Pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye ambaye anaelekeza, sometimes ameota hivi, ameota vile, lakini ndugu zake hawakumuelewa. Alipitia changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni kwamba alichukuliwa kawekwa shimoni. Hivyo kwa shimoni kuna mwingine akatoa tunasema wazo, jamani tukimweka shimoni huyu afe, hapana, tukamuuze. Baada ya kuuzwa alienda alikutana na sekeseke huko mpaka kaenda jela. Hiyo sekeseke nenda kasome Biblia utaijua wewe. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo alikuja kugeuka kuwa msaidizi wa familia yake. Kwa hiyo wanasema hivi, siku zote kwenye maisha usimdharau usiyemjua, kwa sababu unaweza ukamdharau leo alafu kesho ndo akawa mkombozi wa familia yako. Ni Gold Sunday ya Watema Madini TV, na tuko hapa kuyatangaza yaliyo ya Yesu. Hiyo ndo kazi yetu kubwa. Tufanyangi mengi, ila tunachokusihi usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare na kupita kwenye akaunti zetu zote tunatumia kama Watema Madini. Izini yetu kubwa sisi tumepewa ni kutema madini. Ukiingia TikTok ni Watema Madini, ukienda Instagram ni Watema Madini, ukiingia Facebook ni Watema Madini, ukiingia YouTube ni Watema Madini. Asante kwa kuwa hapo ulipo, na nakusihi zidi kuwa hapo hapo ulipo. Na leo niko na mtumishi wa Mungu. Tunaanza kwa umenibariki Baba. Umenibariki Yesu. We, umenibariki Baba. Utaniuliza kwa nini nimeimba hii nyimbo? We, ndo tunaenda kumaliza huu mwaka hivi, kwa lazima tuimbe umenibariki Baba. Bro, I say hivi uliwaza nini mpaka umenibariki?
Naam.
Mimi nahisi kuna maokoto fulani ulikuwa umeyapata. Sasa mimi nawajua vijana. Vijana aimbe kitu ambacho mtu mpaka ukisema kweli hapa aliandika. Wewe ulikuwa na maokoto hiyo siku. Na kama sio maokoto, basi ulikuwa umetoka kwenye mtihani, basi bali ulipokuwa umepata majibu pale sasa kwamba baba hapo umetusua. Umenibariki Baba. Hebu nipe story kidogo mpaka tumefikia level kuandika nyimbo ni umenibariki kama.
Ya, unajua Yesu akitubariki kuna namna nyingi za kutubariki. Sio lazima atupe pesa tu. Ya, kuna vitu vingi ambavyo anaweza kafanya kwenye maisha yetu vikaonyesha kwamba yeye ametubariki. Ndio maana mimi nikapata ujumbe huu kwamba tu hata kunipa uhai, sikatai fedha amenipa, lakini hata kunipa uhai tu huo nilionao. Ya, kunipa pumzi nilionayo, kunipa afya njema, wengine wamekosa afya mimi nilionayo, kunipa miguu miwili, kunipa macho mawili, kunipa viungo vyote. Vyote hivi vinaonyesha kwamba Yesu amenibariki. Ndio maana nikapata sababu ya kumwambia Mungu amenibariki. Hata kama kuna vitu bado hajafanya, lakini mimi naamini amenibariki.
Yeah. Unajua nyimbo yako nimeisikiliza zaidi mara nyingi, ni nyimbo nzuri sana cause yani umenibariki Baba. Yaani mpaka hadi mwenyewe hapa natamani nitoe na maliza. Umenibariki Baba. Okay, so kwa majina yako bro, wale ambao hawakujua.
Mimi kwa majina naitwa Elisha Mwasa.
Mwasa.
Yeah, Elisha Mwasa. Mimi ni Mbena. Mbena mtu wa Iringa.
Safi kono. Safi kono. Ndio, ndiko sahihi.
Yeah.
Munoga yu. Munoga.
Huko huko.
Unakijua, mbona mimi naongea hata unijibu?
Sasa sisi unajua ni Wabena wa mjini.
Ila mimi nimeona Mbena wa kwanza kuimba. Bro, kumbe Mbena. Aise, tulizoea kukutana wakina Mwaisa. Jamani, jamani Wanyakyusa wote, tangazo tangazo, jipangeni. Kuna wamba wanakuja wanaitwa akina Safi Kono. Hey, umenibariki Baba. So baba mama wote ni
Ya, mama ni Mkinga, baba ni Mbena.
Wow.
Ya, lakini of course nimezaliwa Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Kumbe basi ndio maana kaupako kama kutembelea maana kwa unatembelea. Wewe unatembelea upako wa Mbeya.
Ya, naweza kusema hivyo. Ya, nimezaliwa Mbeya.
Okay, basi inabidi washukuru wa nani? Watu wa Mbeya. Okay, so kuachana na masuala ya music, kuna kitu kingine ambacho unakifanya?
God is Sunday.
Ya, ndio.
Unafanya shughuli?
Mimi ni mwanafunzi, mwanachuo.
Mwanachuo.
Ya, nipo nasoma chuo.
Chuo cha Cha udaktari.
Cha udaktari. Ya.
Wow.
Nipo nasoma.
Sehemu gani?
Nipo hapa hapa Mbeya, Ifisi.
Ifisi.
Ifisi Mbalizi.
Udaktari.
Yeah.
So ukitoka hapo uti doctor. Okay, so unawezaje ku maintain utumishi wako ukiwa chuo? Kwa sababu tunajua wanachuo wengi kuna ile sometimes ile couple unafikia mtu mpaka level anakuambia mwanangu hebu njoo tutoke hivi, kuna club, kuna nini nini. So wewe kwako unawezaje?
Mungu ananisaidia. Cha kwanza ni neema tu ya Mungu. Kwa sababu ukiangalia vijana wengi wa umri kama wangu, ya tumetofautiana. Tumetofautiana sana, na pia mimi nadhani tu ni neema ya Mungu ambayo imenifanya nifike mpaka hapa.
Yeah.
Ya, kwa sababu ukiwa chuo unakutana na watu aina tofauti tofauti.
Yeah,
Ya, unakutana na watu wenye tabia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakubadilisha. Unakuta umetoka nyumbani uko vizuri, lakini ukafika chuo ukabadilika. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka nimefika hapa ni neema tu ya Mungu. Ya, ni neema tu ya Mungu. Sina ujanja mwingine ambao umenisababisha mimi niwe hivi, hapana, ni neema tu ya Mungu imenisaidia mpaka nimeweza kumtumikia Mungu huku naendelea na masomo.
I see. So unawaso vipi watu wenye rika kama ya kwako, kitu gani ambacho unaambia? Kwa sababu kwa kizazi hiki tunakipoteza kizazi. Yaani kuja mbele mwambia cheche wewe. Yaani shinda ni yaani shinda kwenda hivi alafu nianze wewe usiniletee baba, hey, hebu acha habari zako. Unawaambia nini? Unawasema?
Mimi nawashawishi waje kwa Yesu kwa sababu kwa Yesu kuna kila kitu. Ya, kwa Yesu kuna kila kitu, na sisi tuliopo kwa Yesu tumeshuhudia.
Wow.
Kwa na wenyewe kuna neno linasema onjeni muone. Ya, wajaribu kuonja waone. Kama wakiona hamna kitu mimi nawaruhusu waondoke, lakini na hakika wakija kuonja hawatatamani kutoka tena kwa Yesu.
I see.
Yeah.
Sasa brother, umeoa?
Bado sana, bado sana.
Una mchumba?
Hapana.
Au haya, una mpenzi?
Hapana, kwa kweli mimi nipo single.
Kwa wale wadada wanaotutazama kuanzia sasa. Ndugu mheshimiwa atataja namba yake baada ya mwisho wa kipindi. Huyu ameokoka na mpenda Yesu. Na mimi nakushauri mwanamke, kuwa na mtu anayekuwa na hofu ya Mungu. Acha kudili nao. So, sasa brother, sema za ukweli kaka. Asije ukitoka hapa ikawa kesi, huna mpenzi.
Yani huo ndio ukweli kabisa.
Kwa hiyo uko single.
Mimi nipo single.
Haina shida. Jamani mimi namba yangu ndo waga inatembeaga pale. Wewe nitumie, ila namba nitatoa kwa shilingi 50,000. Sawa sawa. Okay bro, kuachana na ile nyimbo ya Umenibariki, ni nyimbo ngapi zingine ambazo umeweza kuzifanya?
Nina nyimbo nyingi. Of course nimeanza kuimba 2019.
19.
Yeah. Kwa hiyo nilifanikiwa kutoa EP. Nina EP, nilitoa EP ya kwanza ilikuwa na nyimbo 4. Pia nikatoa EP ya pili mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 3 Januari nilitoa EP ya pili ilikuwa na nyimbo 8. Pia nina nyimbo kadhaa nyingine.
Wow.
Yeah, hii ni nadhani ni nyimbo yangu ya 10 na hii ya mwisho.
Okay, so kwenye kuimba kwako ni faida gani ambayo unaipata?
Napata faida nyingi. Kwa sababu cha kwanza kikubwa natimiza kusudi la Mungu alilonileta duniani.
I see.
Ukifanikiwa kutimiza kusudi la Mungu ni faida tosha sana, kwa sababu Mungu anakuangalia.
Okay.
Ya, na Mungu akikuangalia basi hawezi kukuacha kama ulivyo.
Yeah, true.
Ya, kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana naipata kwa sababu namtumikia Mungu na kutimiza kusudi aliloniletea duniani, kuwaleta watu kwa Yesu.
Yeah, true.
Ya, na ndio maana napata faida hiyo. Pia faida zipo nyingi kwa sababu nimekupitia muziki na uimbaji na huduma hii, nimekutana na watu wengi tofauti tofauti, nimefahamiana na watu wengi. Ya, wanasema watu ni mtaji. Ya, kwa hiyo mimi nimekutana na watu wengi sana. Kwa hiyo ni faida nyingine moja hapo nayoipata.
I see. Okay, sawa. So kwa kumalizia malizia, hivi ulishasimama sehemu siku moja ukasimama tu hivi, wakati unaimba tu akakwambia we shuka, hujui kuimba?
Sijawahi, lakini nakumbuka siku ya kwanza kabisa kwenda kurekodi ilikuwa ni 2018. Kurekodi wimbo wangu wa kwanza kabisa. Producer aliniambia kauli nzito sana, sitakuja kuisahau.
Aliniambia kwa nini usifocus na masomo, uachane na muziki. Kiukweli kauli ile iliniumiza sana. Ukizingatia ndio ilikuwa wimbo wangu wa kwanza kabisa kutoa. Lakini sikukata tamaa licha ya hivyo. Sikukata tamaa na nikaendelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia mpaka sasa, kwa sababu kuna utofauti tukiangalia 2019 na sasa ni 2023. Kuna utofauti mkubwa sana. Na kuna hatua nimeiona nazidi kupanda. Nadhani siku ninavyozidi kwenda Mungu atazidi kunipandisha zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
God is Sunday.
Bwana umenibariki baba. Okay, so nitajie platform zako zote.
Nipo kwenye YouTube. Yeah. Pale natumia jina la ELISHA MWASA kama nilivyotaja hapo mwanzoni. Pia nipo Audiomack, pia nipo Instagram nina account yangu, pia nipo TikTok, pia ndo mitandao nayotumia yote, jina langu ni ELISHA MWASA. Nipata kwa jina hilo, ndio.
I see. Hivi kati ya baba na mama nani anayekupenda sana?
Swali gumu. Mimi wazazi wangu wote wananipenda.
Wote wanakupenda.
Siwezi kuelewa nani ananipenda.
Kati ya baba na mama nani alikuwa anakuchapa sana?
Mama.
Mama.
Mama amenichapa sana. Mimi mama yangu ni mwalimu.
Oh.
Na unajua walimu wanavyojua kuchapa. Ya, kwa mama yangu ni mwalimu, kwa amenitandika sana, sana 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 sana.
Ila mimi naamini fimbo zake ndio zilizokufanya mpaka hadi leo hii umekuwa.
Yeah, zimechangia kwa sababu ya wanasema kwenye mithali mtoto usimnyime mapigo. Ya, ni kweli zimechangia sana ni kufika mpaka hapa leo.
Wow. Nataka maneno manne kwa baba na mama. Wape maua yao. Maana nyinyi vijana mnapenda sana kutoa maua pembeni. Tunaijua. Sasa mimi sasa naweza kuwa force maua kwa baba na mama, maneno manne tu. Ili hata mwenyewe akiangalia interview aseme, oh, kweli mwanangu aliambia dunia. Ili kweli jamani Gold Sunday alisema, kwa sababu nishajua vijana wa siku hizi wana tabia ya kusifia watu wengine na sio sio nikahubiri. Nipe, wape maua yao, wape maua yao kaka.
Mi baba yangu na mama yangu ni watumishi. Cha kwanza, ya. Baba yangu ni mchungaji. Ya, kwa hiyo cha kwanza nachotamani kumwambia ni kwamba asikate tamaa na kazi anayoifanya. Mungu anaiona na Mungu atamlipa siku akienda huko tunakotegemea kwenda mbinguni. Mungu atamlipa sawa sawa na ujira wake. Pili, wote kwa pamoja nawapenda sana. Wanachoweza kusema nawapenda sana, na Mungu azidi kuwatunza ili wazidi kuona mafanikio yangu huko mbeleni.
Hiyo ni pili, bado tatu.
Tatu na waasa naweza nikawaambia kwamba wazidi kumtumikia Mungu kwa sababu kuna watu wamezaliwa kwenye familia ambazo hazijaokoka. Kwa hiyo mimi najivunia kuwa na wazazi ambao wameokoka. Kwa hiyo natamani na nazidi kuwaombea wazidi kumtumikia Mungu, wasitoke katika ile njia, wazidi kumtumikia Mungu hadi hata siku za uzee wao.
Wow.
Ya, na la mwisho naweza nikasema najivunia kuzaliwa kwenye matumbo yao.
We. Haya. Sawa, mimi ni nani hata nipende. Na mimi kwa kumalizia, tunawapenda sana kwa kumlea kijana wetu pamoja na stiki zote mlizomtandika, na ndio maana hata leo hii ametuletea Umenibariki Baba. Mimi najua zisingekuwa fimbo za maza. Huyu jamaa kwa nini kwa namuona tena alivyo doctor? Ningemkuta yuko hivi, lakini mimi naamini hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Mimi nachokusihi zaidi ni usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Hiyo ndo kazi yetu. Alafu tunasemaga hivi, idhini yetu kubwa ambayo tumejia hapa na tuliopewa ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Hiyo ndo kazi yetu kubwa. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.